Braza, kwanza naomba unisamehe sana kwa usumbufu ambao umejitokeza, lakini nimekuja nahitaji kusema kitu, kwa sababu ni bora kusema kuliko kukaa kimya, kwa sababu hata usiposema hakuna atakaye kusikiliza. Lakini leo naomba unisikilize na unielewe. Nampenda sana mke wangu, na si kumpenda tu kimapenzi, nampenda kwa kila kitu. Kitu pekee ambacho ninachokuomba, mimi naomba acha kumsumbua mke wangu. Nimekuta sana meseji zako kwenye simu yake, unaongea naye vitu vingi sana. Sihitaji kuyajua haya, lakini nahitaji kujua kitu kimoja tu kutoka kwako. Nahitaji uachane na mke wangu. Tumetoka mbali sana na mwanamke bro. Labda mwenyewe aseme ni wapi ambapo mimi naye tumetoka. Nimetumia nguvu kubwa sana kutengeneza penzi langu mimi na yeye. Haikuwa rahisi kumpata Ebitoke. Baby, naomba mwambie ni kiasi gani ninavyokupenda. Naomba mwambie.
Fabi, kiukweli tu sikupendi hata kidogo, sikupendi hata kidogo. Na kuwa na wewe ni shinikizo la wazazi wangu, kwa sababu tu ulinitolea figo yako na kuyaokoa maisha yangu, lakini sina upendo hata kidogo juu yako.
Hebi,
Wewe sio mwanaume wa dunia yangu Fabi.
Hebi, Hebi. Wakati unaongea maneno, naomba uitizame na sura yangu. Hebi, kwani mimi nimekukosea nini mke wangu? Nafanya kila kitu kwa sababu yako, sio kwa sababu yangu. Nafanya kila kitu kwa sababu yako.
Fabi, unamwona huyu kaka? Ndio mtu ninayempenda kutoka ndani ya moyo wangu, ndio furaha yangu, ndio dunia yangu ya mapenzi, ndio kila kitu kwangu. Nampenda sana.
Bwana kaka, naitwa Fabian. Pole kwa kuteseka na mapenzi. Mimi na Ebitoke tumeanza kuwa na mahusiano kwa muda mrefu hata kabla yako. Kuna ukweli kwamba mimi nimemkosea sana mwanamke huyu mara nyingi sana. Nimekuwa nikicheat, nikimdanganya. Hata alipopata matatizo, wewe ndio umemsaidia, sio mimi. Inaonyesha kweli unampenda kwa dhati. Lakini umesahau kitu kimoja tu. Mapenzi ni hisia, sio hisani, sio pesa, sio magari, sio nyumba. Mapenzi ni hisia za kweli baina ya mtu na mtu. Ndicho ulichosahau brother.
Karibu sana. Nikusaidie kinywaji gani?
Mapenzi yanaishi kwenye hisani. Kwa hiyo mimi ni mpumbavu eh?
Zaidi ya mpumbavu. Jitathmini, wewe ni mpumbavu. Kwa nini unajiongopea?
Hebi, mimi ni mpumbavu eh? Ila nahitaji tu kusikia kitu kutoka kwako. Niambie mimi ni mpumbavu, nilitoa figo kukupa wewe uendelee kuishi. Naomba uniambie mimi ni mpumbavu.
Yeah, wewe ni mjinga Fabi, lakini asante kwa maisha ulionipatia. Yeah. I love you baby.
Love you too.